Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani Tarime mkoani Mara, Samuel Mgaya, pamoja na wanachama wengine wamekihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Wakizungumza na waandishi wa habari mkoani Mara, wanachama hao wamesema wameamua kuhamia CCM kutokana na chama hicho kuwa na uongozi mahiri ambao umeweza kushughulikia matatizo ya wananchi bila ubaguzi.
Kwa kweli kabisa kitu tunachotaka ni maendeleo. Nimepima, nimeona maneno anayofanya Mheshimiwa Rais ni makubwa.
Mambo ambayo tulikuwa tunayapigania tukiyapinga kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi yatekeleze ndio yanayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo hatuoni sababu kubwa ya kuendelea bado kumpinga rais wetu.
Nikilifunika kawa letu kwa siku hii ya leo, mimi ni Elizabeth Mramba.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tuelezwa kwamba watuhumiwa 7 wa ujambazi wameuawa katika majibizano ya risasi na askari polisi wakati wakijaribu kufanya uhalifu katika ghala linalohifadhi vifaa vya pikipiki maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi hilo pia limefanikiwa kukamata silaha ndogo, bastola aina ya Beretta na silaha za jadi.
Jambazi mmoja alipekuliwa na kukutwa na hiyo silaha niliyoitaja Beretta ikiwa na risasi 3 ndani ya magazine. Majambazi wote 7 walichukuliwa kupelekwa Muhimbili wakiwa wanaendelea kuvuja damu, lakini walipofika daktari aliyekuwa zamu baada ya kuwachunguza alithibitisha kwamba wote walikuwa wamefariki dunia kutokana na majeraha ya risasi walizotandikwa eneo la tukio.
Aidha, Kamanda Mambosasa amebainisha kuwa hali ya usalama imeendelea kuimarika kipindi chote cha kusherekea sikukuu ya Eid al-Fitr jijini Dar es Salaam na kwamba hakuna tukio lolote la uhalifu lililoripotiwa na ajali mbaya ya barabarani iliyoripotiwa. Na tuangazie basi masuala mengine ambapo serikali imeagiza maafisa madini nchini kuhakikisha wachimbaji wadogo wanaochimba wenye leseni za watu wasitozwe ushuru mwingine tofauti na maelekezo ya serikali. Waziri wa Madini Doto Biteko amesema hayo katika ziara aliyoifanya katika mgodi wa Isanga Lusu wilaya ya Nzega. Kwa undani wa taarifa hii basi tujiunge na Sam Mahela ambaye ametuandalia taarifa zaidi kutoka Tabora.
Licha ya serikali ya awamu ya tano kujitahidi kuimarisha na kutoa kipaumbele kwa wachimbaji wadogo nchini, lakini kuna baadhi ya makampuni ikiwemo kampuni ya Makalanga Mineral Group na kampuni ya Imala Makoe Mineral Group wamekuwa wakifanya ujanja wa kutoza watu ushuru kiolela katika mgodi huo.
Kwanza tunajiuliza kwa nini utaratibu huu uwepo upande huu alafu kule kwa mzee Mashili usiwepo? Lakini pia swala hili uliangalie, watu waambie huu ushuru unakwenda wapi wa shilingi 1000?
Waziri Doto Biteko anakemea na kutoa agizo.
Ule ushuru wa 1000 niangalieni vizuri, nimeweka wa. Na kwa kweli hii kama iko mahali pengine kote, na waagiza maafisa madini wote, watu wote wachimbaji wadogo wanaochimba kwenye leseni za watu wasitozwe ushuru mwingine kinyume na ulivyoelekezwa na serikali.
Katika kutafakari kwangu ukubwa wa mkoa wa Tabora ni katika kujua kutoka kwa Waziri Doto Biteko fedha inayopatikana kutokana na uchimbaji wa dhahabu katika mkoa wa Tabora na katika eneo hili la Isanga Lusu.
Mkoa wa Tabora tuliupangia kukusanya bilioni 2 na milioni 300 kwa mwaka mzima, lakini baada ya kufungua hapa na mkaanza kufanya kazi na fedha zimeonekana, mapato wanaokusanya ofisi ya Tabora ya madini yameongezeka, wamevuka lengo kwa 122%.
Licha ya waziri kutembelea chuo cha madini Nzega na kumpongeza mkuu wa wilaya hiyo Godfrey Ngupula kwa usimamizi mzuri, lakini kwa wachimbaji wadogo katika eneo hilo wanazungumziaje serikali?
Ambayo alikuwa tumefungia hapo ilikuwa ni utawala wa mkoloni, lakini mpaka sasa inatembea huru.
Kweli tulikuwa tunanyanyasika sana.
Tunashukuru kwa kuja kwake yeye, ametuelimisha, amedai ushuru wa 1000 sasa usiwepo.
Mtazamaji, ni moja kati ya wakina mama wanaofanya shughuli zao za uoshaji katika mgodi huu wa Isangalusu wilaya Nzega mkoani Tabora. Unaweza kuona jinsi ambavyo wanajishughulisha ili mradi tu waweze kupata chochote na kusaidia familia zao. Kutoka katika mgodi wa Isangalusu wilaya Nzega mkoa Tabora, Samaela, TBC Aridhio.
Tutoke sasa Tabora na moja kwa moja tuelekee Iringa, ambapo baadhi ya wazee wa kimila wa kabila la Wahehe mkoani Iringa wamewafunza wakazi wa mkoa huo namna ya kujifukiza kama njia ya kinga na tiba kwa maradhi mbalimbali kama ilivyotumika na wazee wa zamani. Hatua hii inafuata kauli ya mara kwa mara Rais Dr. John Magufuli na baadhi ya watendaji wa afya kuhamasisha Watanzania kurejea tiba ya asili kama njia mbadala ya kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Taarifa zaidi tujiunge na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Unafunua ule mfuniko wakati uko tayari kwenye lile shuka ndani, ile ule mvuke uweze kuingia moja kwa moja mwilini mwako.
Hapa ni kujifukiza ama kupiga nyungu kwa kwenda mbele. Msemo huu wa kujifukiza ama kupiga nyungu umejizolea umaarufu mkubwa katika siku za hivi karibuni baada ya kuonekana tiba hiyo ya asili ni tiba mbadala ya kupambana na maambukizi ya virusi vya corona.
Hii kweli kiboko.
Makumbusho ya Chifu Mkwawa wa Wahehe mjini Iringa chini ya mradi wao wa Fahari Yetu imeandaa fursa hii adhimu kwa kukumbusha wakazi wa Iringa umuhimu wa matumizi ya tiba asili ambazo zilikuwa zimesahaulika ama kudharaulika kutumika baada ya kugunduliwa kwa tiba za kisasa.
Sio ngeni. Kwa mfano kama hili jani niliyoshika hili, kwa lugha nyingine Wahehe wanaita kifumbasi Kiswahili, lakini Kihehe tunaita rwenye. Hii inatibu magonjwa mengi. Ukijifukiza na ukinywa, inakwenda moja kwa moja kwenda kushambulia vile vidudu vya asthma ambavyo vinazuia wewe ushindwe kupumua.
Je, zamani ilikuwaje?
Zilikuwepo tangu asili, sio na kana kwamba zimekuja kwa sababu ya corona tu. Tulikuwa tunatibia, ila ukiniambia mimi ugonjwa wa corona siujui, wewe niambie dalili zote za ugonjwa ndio naweza nikakusaidia. Lakini
Kumbe dawa hizi za kujifukiza zilitumika hata wakati wa mapambano ya kupinga ukoloni wa askari kwa Chifu Mkwawa kutibu ama kuwakinga na maradhi mbalimbali.
Hizi dawa toka wakati wa vita ya Mkwawa zimetumika kwa askari wake porini na zimetumika kwa raia wake wa Mkwawa wakiwa majumbani mwao.
Mengi yamesemwa kuhusu kujifukiza. Wanatiba asilia wanasemaje?
Wakizinywa hazizuru mtu. Kuna watu wengine wamesema tukija ukifukiza tunaweza tukafa moja kwa moja, au tukijifukiza tutapata vichaa. Hakuna kitu kama hicho.
Hiyo sisi tunaloliona hili leo mbele yetu, tumekumbuka historia na tunamshukuru sana Mheshimiwa Magufuli, amefika mpaka akatugusa mahala ambapo pa enzi hizo.
Waliojifukiza je?
Vizuri kabisa, sisi chochote tena.
Haya sasa turejee Edeni kwenye miti ya matunda na dawa za miti hiyo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Shukrani sana Irene Mwakalinga kwa taarifa hiyo ambayo inanipa sawa kuangazia taarifa nyingine hasa kuhusiana na masuala ya Afrika, ambapo ukombozi wa bara la Afrika na historia iliyoweka katika alama za mitaa na barabara hapa nchini. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanakumbuka majina ya viongozi hao kwa wengi walioyafanya katika bara la Afrika, ikiwemo uhuru wa bara hili na kurejea utu ama kumrejeshea Mwafrika utu wake. Alfa Wawa ametuandalia kina ya taarifa hiyo.
Sisi wa Tanzania hatutabadili hadhi yetu ya Afrika, tutaitetea Afrika yote mpaka iwe huru.
Bara lililosheheni historia ambazo historia nyingine kama ukoloni zilipelekea kuibua viongozi mahiri ambao walipigania uhuru na utu wa bara hili. Mtaa maarufu wa Lumumba jijini Dar es Salaam umebeba jina la Patrice Lumumba, miongoni mwa viongozi hao aliyewahi kunukuliwa akisema, siku itakuja historia itaongea, Afrika itaandika historia yake yenyewe, itakuwa historia yenye utukufu na heshima. Alama za wakombozi hawa wa Afrika zimenakishi mitaa na barabara za jiji la Dar es Salaam.
Kizazi cha sasa kina la kujifunza kutoka kwao.
Hii inatujenga kwa sisi vijana ambao tunakuwa kwenye karne hizi, tujue yaliyokwisha kufanyika. Kwa mfano, hawa ni watu ambao walijitoa kwa michango yao kulipigania ili bara la Afrika.
Barabara hizi hazijakurupuka wala kujipa majina. Barabara hizi zimepewa majina kutokana na marais walivyokuja labda kutembelea. Mfano kama tunaona Nnamdi Azikiwe, kuna Nkrumah, ni maana hawa ni marais waliokuwa wanakuja kipindi cha nyuma.
Ni kwa sababu ya uzito wao waliofanya katika taifa letu.
Aliwahi kupita kiongozi mmoja au sema sijui ni jirani yetu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaitwa Patrice Lumumba. Nafikiri kwa kumuenzi na kukumpa sifa zake, wakaamua baada ya huu mtaa kuwepo, wakaamua kumpa jina la huu mtaa liitwe Patrice Lumumba.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akaona kwamba lazima kiongozi kama huyu ambaye anafuata nyayo kama zake, lazima kwa heshima yake tumpe mtaa ambao mpaka leo upo haufutiki.
Siku ya Afrika inayosherekewa tangu mwaka 1963 ikiwa ni sehemu ya kutafakari umoja wa bara hili pamoja na maendeleo ambayo bara hili limeyafikia. Alfawawa, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.